Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Moja kati ya habari kubwa kwa sasa ni kuhusiana na uwezo wa mshambuliaji mpya wa Simba Mserbia Dejan Djordjevic, ambaye wengi wameanza kujadili na wengine kumtetea kwamba uwezo wake wa kawaida tofauti na ambavyo anapambwa. Wengine wanasema bado muda anahitaji ili aweze kuonyesha uwezo wake, ni mchezaji mzuri. Lakini pia inasemekana hili ni pendekezo la kocha Zoran Maki na anamfahamu vizuri uwezo wake. Kwa hiyo wana Simba wampe muda. Lakini kubwa, mara baada ya gemu ya Simba na Yanga kumalizika, Yanga ya Jamii, ambapo Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, wengi wakawa wanaibuka, kuna msemo ukaibuka, mlete mzungu, mlete mzungu, kwa sababu afisa habari wao Ahmed Ally wakati anamtambulisha wakati wa Simba Day alisema kauli kama hiyo. So wengi wakawa wanatumia kama kejeli dhidi yake kwamba hajafanya chochote katika mechi dhidi ya Simba na Yanga. Wengine wakafika mbali zaidi kusema kwamba ni ubaguzi kumuita mtu mzungu, kama ambavyo sisi wa Afrika tukiitwa mweusi au kuitwa black unakasirika. So mchambuzi wa soka EDO Kumwembe ameandika maoni yake kuhusiana na hilo, lakini kubwa amefungua mjadala ambao wanataka kufahamu kwamba ukimuita mtu mzungu kwa dhamira njema ni umemdhihaki au umembagua. EDO Kumwembe ameandika hivi: dakika moja ya muda wako, nina jambo moja kuhusu Dejan. Kutumia neno mzungu ni ubaguzi au sio? Ina ukakasi. Katika jamii yenu kutumia neno mzungu mara nyingi ilikuwa ni sifa. Ni neno positive linalotengeneza ufahari. Mara ngapi tumesema kama kitu positive kaka, dada yake kaolewa na mzungu, hadi wazungu wanamtaka. Bila wazungu hatuwezi kupiga hatua. Hapa tumetumia uzungu kati ya kitu positive. Tusisahau kipa mahiri wa Yanga Sukovic, tulikuwa tunasema huyu mzungu wa Yanga balaa. Mara zote tumetumia mzungu kama positive. Yanga kwa sasa wanautumia utambulisho dhidi ya wachezaji wengine. Sasa sijui ni ubaguzi au sio. Kwa mfano Dejan angefunga mabao mawili katika hizi mechi mbili za Simba, wangesemaje? Mzungu wetu balaa. Je, ingekuwa ni ubaguzi? Nafungua mjadala. Akammention Jemedari Saidi Kazumari ambaye ni mchambuzi wa soka, ambapo amekuwa akitoa maoni yake mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kwa mtazamo wako, unadhani ni ubaguzi kuitwa mtu mzungu? Ubaguzi kwako una utafsiri vipi? Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelo, ndo producer wangu ni Edwin TZA.